Hata sasa bado shetani anazitumia kutuangusha. Njia ya kwanza ambayo tulitumia muda mwingi sana kuizungumza jana ilikuwa inaitwa miracle, miujiza. Shetani appointment yake ya kwanza duniani, yani anapoonekana kwa mara ya kwanza duniani, anaonekana kwa njia ya muujiza. Muujiza anafanya kitu kisicho cha kawaida kwa wanadamu. Shetani alianza kufanya miujiza kabla ya dhambi. Simaanishi kabla ya dhambi kwa shetani, namaanisha kabla ya dhambi kwa wanadamu. Shetani anapokuja kwenye sayari yetu dunia, ni sayari ambayo haina dhambi wala hatia, na wanadamu waliokuwako humo ndani walikuwa wakamilifu na waaminifu mbele za Mungu. Kwa hiyo muujiza wa kwanza kwenye Biblia ambao haukufanywa na Mungu, ulifanywa na shetani, ni kitendo cha nyoka kuongea, kiumbe ambaye hakuumbwa kuongea. Jana tukasema hatuna shida na miujiza, lakini tunategemea miujiza ifanyike kwenye kitu halisi. Yaani nyoka labda alikuwaga anaongea akapoteza kuongea. I mean labda mwanadamu amezaliwa ameparalyze, lakini aliumbwa asiwe ameparalyze, akaja mtu akaomba akapona. Lakini muujiza wa kwanza anaofanya shetani ni muujiza wa kiumbe kisichoongea kinaongea. Sina shida pia na kiumbe kisichoongea kikiongea, maana pia kipindi cha Balaamu anaenda kwa Balaki, punda aliongea, lakini punda aliongea akiwa instructed na Bwana. Ni Mungu pekee mwenye mamlaka ya kufanya miujiza duniani. Narudia, ni Mungu pekee mwenye mamlaka ya kufanya miujiza duniani. Sikiliza vizuri. Mungu hafanyi miujiza anayotaka Pastor Peter. Mungu hafanyi miujiza anayotaka mtume fulani. Mungu hafanyi miujiza anayotaka nabii fulani. Wala kwenye Biblia hakuna mkutano ulioitishwa kwa sababu ya miujiza. Yaani hakuna mahala ambapo wameambiwa haya, kesho kutakuwa kuna mkutano, njooni na kuna miujiza. Hakuna. Ila kilichokuwa kinamkuta Yesu, sikiliza vizuri we ambao jana ukuwepo. Yesu kaenda kwenye sinagogi kuabudu, hakwenda kufanya miujiza. Na watu wanaowakuta Yesu kwenye sinagogi hawajaenda kutafuta miujiza. Usisahau hichi kitu. Waliokwenda kwenye sinagogi hawajafata miujiza. Yesu anayekwenda kwenye sinagogi haendi kufanya miujiza. Ila ukumbuke anayefanya miujiza ni Mungu. Na Kristo amejenga mahusiano mazuri na Mungu Baba yake, na Mungu yuko ndani yake. Yesu binadamu anaenda kwenye ibada kumwabudu Mungu. Nitasema mbele, Mungu anisaidie uelewe hii pointi. Yesu haendi kanisani kukutana na Mungu. Yesu haendi kanisani kufanya miujiza. Ila Yesu anaenda kanisani na Mungu. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo Mungu wa Yesu hayupo kanisani. Mungu wa Yesu yuko ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu anapotembea kwenda kanisani, anatembea pamoja na Bwana akiwa ndani yake. Maana Yesu Ibada kwake yeye sio Jumamosi. Ibada kwake yeye sio Jumapili. Ibada kwake yeye sio Ijumaa. Ibada kwake yeye sio Jumatano, ila ibada kwa Yesu ni muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hana wakati wa ibada. Muda wote Yesu kichwani kwake yuko connected na Mungu Baba. Kwa hiyo anapoingia kanisani kuabudu, Yesu binadamu anaponyanyua macho anamuona mwanamke mwenye kibiongo, mwanamke mwenye ukoma, mama mtu mzima. Kama unafatisha masomo yangu utakumbuka, binadamu akinyanyua macho kuangalia chochote, kuna wawili wanayeongea ndani yake, aidha sauti ya shetani ama sauti ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anapomwangalia mgonjwa anaisikia sauti ya Mungu ndani yake ikimwamuru amponye mwanamke yule. Yule mwanamke hakuja kanisani ili aponywe. Ndipo Yesu anamuita yule mama, kitabu cha Marko 3 fungu la kwanza mpaka la 6 na kuendelea. Yesu anamuita yule mama mbele, alafu anauliza watu waliokuweko kwenye ibada, hivi ni halali kutenda jema siku ya Sabato au kutenda baya? Watu wote ndani ya mkutano hawakumjibu. Yesu akamshika yule mama kichwa, akamuomba Mungu, yule mama akapona. Mind you, sikiliza, hatuendeshwi, motivu zetu ndani hazipaswi ziwe zinaendeshwa na kuhitaji muujiza. Tunapaswa kuendeshwa na kumuhitaji Mungu. Alafu Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake akipenda anitendee muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na akili ya namna hiyo, hakuna muujiza utakao kuongopea duniani. Hautakuwa mtumwa wa miujiza. Ngoja nikupe mfano wa mama yetu uone. Mama yetu kwa kawaida kabla ya dhambi hasikii njaa, hali kwa sababu ya njaa. Mama yetu anakula tu kwa sababu ameamua kula, sio kwa sababu ana njaa. Maana kabla dhambi haijaingia husikii njaa. Kwa hiyo kula ilikuwa kama nisemaje, entertainment. Ni kitu ambacho una uwezo wa kukifanya na unakifanya, lakini sio kwamba na njaa na kiu cha maji. No, unakula tu kwa sababu unajisikia kula. Kwa hiyo shetani anapomwambia eti Mungu amesema hivi na hivi, chukua mti ule, kumbuka hana njaa, hana uhitaji wa kula, alafu anajaribiwa kula, tofauti na Yesu. Ndio jaribu la pili tunalokwenda kujifunza leo. Jana tulienda la kwanza, tukaruka tukaja la pili. Yesu anapokwenda kujaribiwa, anaenda kujaribiwa akiwa na njaa. Mwanamke anapokwenda kujaribiwa, anajaribiwa akiwa hana njaa.
Kwa lugha nyingine, hana uhitaji wa chakula ila ana uwezo wa kula. Lakini Yesu ana uwezo wa kula na anataka kula na ana njaa ya siku 40 usiku na mchana. Watu wa Mungu, nini leo kinawaendesha watu kwenda kwenye miujiza? Kwenye Biblia kuna rafiki mmoja alifanya jambo la kipumbavu sana. Anaitwa Hezekia kwenye kitabu cha Isaya 38. Hezekia aliumwa, akapata bahati ambayo namuomba Mungu ikimpendeza, sijajua nitakufaje, lakini natamani na mimi afanye mazungumzo na mimi kabla ya kifo. Natamani. Yaani ikiwezekana tu hata mtume malaika aje aniambie, Pastor Peter, kesho uamki. I wish. Hezekia akafatwa, Mungu akamwambia Isaya, kamwambia Hezekia anaumwa na ugonjwa alionao anakufa. Sikiliza vizuri. Ratiba ya Mungu, ugonjwa ulionao ukuue. Alafu Mungu anasema hivi, lakini nenda kamwambie kitu hiki ni cha msingi kuliko ugonjwa alionao, atengeneze mambo ya nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa alionao lazima afe. Jambo moja ambalo ana, akatengeneze mambo ya nyumbani kwake. Lugha nyingine, atengeneze mahusiano na mimi ili akifa astahili kufufuliwa na kuishi milele. Isaya akaenda akampa taarifa Hezekia. Baada ya Isaya kuondoka, Hezekia akageuka nyuma pembezoni kitandani mwake upande wa ukutani, akaanza kusema haya maneno: Mungu, ni nani aliyeijenga Yerusalemu? Mungu, huoni nimefanya hiki? Huoni nimefanya na kile? Unahisi nastahili kufa? Kwa nini usiingilie kati? Kwa nini usiniachie nikaendelea kuishi? Kwa nini unataka mimi nife? Na kuomba nisife. Sikiliza vizuri, watu wanamhubiri Hezekia kama shujaa, lakini mimi nilivyomsoma Hezekia ni failure. Mungu anaheshimu sana. Mungu anaheshimu sana maamuzi yako kuliko mapenzi yake kwako. Kama umenielewa nipungie mkono. Alipoamua hivyo, Mungu akamwambia Isaya, nilimwambia Hezekia atengeneze mambo ya maisha yake, lakini hakuombea mambo ya maisha yake. Kaomba muujiza. Narudia, hajataka kutengeneza mahusiano na mimi, ila ametaka muujiza. Mwambie hivi, kaongezewa miaka 15. Mahala fulani nilienda nikakuta mtu anajibu maombi yanayojibiwa na akimhubiri Hezekia. Nilikuwa nimekaa kama wewe, niliumia sana. Na akawa anasema kwa sauti kali ya kupanda na kushuka. Anawaambia washiriki, kama Hezekia alipogeuka ukutani na kuliita jina la Bwana, Bwana akasikia. Na wewe leo liite jina la Bwana, Bwana atasikia. Na unajua binadamu wa siku hizi wanapenda mahubiri ya hivyo. Tasikia amen. Hapo anadaiwa kodi. Yeye ana connect Hezekia alikuwa ugonjwa, mimi kodi namuita Bwana. Munisamee sina nia mbaya. Mhubiri anaendelea. Andika hitaji lako kwenye karatasi ili Bwana naye akakutendee kama alivyomtendea Hezekia. Mbinguni mbali sana hizi. Tutafika ila kwa mbinde. Lakini Hezekia sio shujaa. Hezekia sio shujaa wa kumhubiri kama shujaa. Maana Hezekia angaliuhitaji ushujaa. Biblia ilikuwa imemtuma Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Kwa hiyo ningetamani kumuona Hezekia angalianguka chini akasema, baba yangu ninakushukuru, maana wakati ulioamriwa mbele zako wa mimi kulala mauti sasa umewadia. Najiweka mikononi mwako Baba, nisafishe, nitakase. Unaporuhusu nilale, mtumishi wako asilale pasipo kukubalika mbele zako, katika jina la Yesu, amen. Ngoja nikupe mifano uelewe. Ni sawa unataka laba au unataka muhindi, unamkuta baba yako amekaa nje na kisturi, unasogea karibu yake, unamwambia baba, habari za saizi? Anakuambia salama, shikamoo mzee wangu, marahaba, unaendeleaje mzee? Umekaa chini unapiga stori na mzee, unajua mzee, nimetoka huko kuzulula, haya maisha ni magumu. Wakati mnaongea, muuza mahindi anapita na mahindi. Utamsikia babako anasema hivi, nani we kijana, hey, umebeba nini? Mahindi, njoo. Akifika pale unasikia babako anasema, nani Peter, hey, chukua muhindi baba. Sikumuomba muhindi, ila nime spend time na baba. Oho. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Sijamuomba muhindi. Wakati muuza muhindi anaondoka, stories zinaongezeka. Unajua ukipewa bonus kuna story ambapo zinakujaga tu. Alafu naona utamu wa kuendelea kukaa na baba. Huku natafuna. Baba, ili hindi la huyu jamaa ameweka chumvi aisee. Baba anasema enjoy mwanangu. Alafu anapita muuza raba. Namsikia tena baba, we nani, njoo njoo njoo. Muuza raba na raba zake mkononi anafika paka pale. Hivi nani Peter, unavaa namba ngapi? Baba ni 43. Okay. Hebu hiyo. Jaribu mwanangu. Unajaribu, imekaa, baba anaangalia afa anamuuliza muuzaji, shilingi ngapi? Jamaa anaambia 35,000. Unaona baba anaingia mfukoni anatoa 35 anampa, mnaendelea story. Sikumuomba baba anunulie laba, ila nime spend time na baba. Yawezekana kabisa Hezekia angekubali kuspend time na baba, bado baba angeweza kuamuru kumpa miaka 15. Sikiliza vizuri, miaka 15 yenye heri na baraka duniani, maana aliyoitoa ni Bwana na Bwana atatimiza makusudi yake akiwa ndani yako kwa miaka aliyokuongeza. Najua we ni msomaji wa Biblia. Ndani ya miaka 15 aliyoongezwa Hezekia ndiyo alizaliwa mfalme anaitwa Manase. Mnamkumbuka? Umewahi kumsoma? Hakuna mfalme alikuwa shida, aliyeleta wasi, aliyeleta baraa kama Manase aliyezaliwa na Hezekia ndani ya miaka ya bonanzi 15. Nisikilize uelewe. Kama Hezekia angekubali kufa, Manase asingezaliwa, uovu usingekuwepo kwa Israeli. Hivi Unafahamu kwamba unachokipitia sasa hivi kinawezekana kisiwe kwa ajili yako, ila kwa ajili ya wokovu wa wengine kwa kupitia wewe. Kwa nini tu umeconcentrate na muujiza wa maradhi ulio nayo? Kwa nini akili yako imewekwa tu nataka niponye ugonjwa huu nilionao? Kwa nini akili yako iko tu nataka kazi, nimechoka bila kazi? Kwa nini akili yako iko tu nataka mume, Mungu nitendee muujiza, nataka nipate? Kwa nini akili yako iko hapo tu? Kwa nini akili yako isichague kumfanya Bwana kuwa mume, kazi na kila kitu maishani mwako? Ili Mungu akiwa pamoja na wewe, yajayo yanafurahisha. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Ndio maana mwanaume mmoja kwenye Biblia anaulizwa na Mungu, omba chochote ukitakacho nikupatie. Anaitwa Suleiman, akasema naomba hekima. Neno hekima iliyotumika pale maana yake naomba Mungu awe na mimi. Alafu Mungu anamwambia, oho, umeharibu. Kwa nini? Mimi nikishakuwa na wewe lazima utajiri uwe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio binadamu mwenye akili hajawahi kutokea duniani. Ndiye binadamu nyumbani kwake chakula mlo mmoja ni ng'ombe 1000. Wewe unachinjaga kuku wangapi? Sio wewe unaituhesabiaga nyama wewe. Kuku akichinjwa unamkata nusu. Nusu unaweka kwenye friji, nusu ndo unasema hii ipikwe. Na unaelekeza mguu wa kuku atakula huyu, kipapatio mtakula. Mungu atusaidie. Wakristo wenzangu, wewe unataka nini leo? Jana tulizungumzia jambo la kwanza lilikuwa huo muujiza. Jambo la pili lilikuwa logic. Watu kutumia sana fahamu zetu na kuacha kutumia kusudi la Mungu. Sasa twende sababu ya tatu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo 4 fungu lile la 6. Jamani, mifano inanoga ukiwa huku karibu ili tuelewane. Mimi nikiwa huku mbali hata siwafaidi. Nataka niwe hapo hapo mlipo. Jambo la pili, la tatu leo tuliliruka, lakini ni la pili, lakini la tatu. Anasema kosa lingine shetani analofanya ni kumiskoti neno la Mungu. Yaani analichukua neno la Mungu afu analielezea tofauti na lilivyo. Nisikilize vizuri. Niliwahi kuambia siku moja hapa, huwezi kuwa muongo mpaka kwanza unajua ukweli. Kwa hiyo kila muongo ujue kabisa anajua. Kwa hiyo dada, ukitongozwa ukaambiwa nitakununulia gari, sikiliza vizuri, kwa sababu anayeongea anajua anachomaanisha. Kwamba usiwe na wasiwasi kuhusu maisha yako. Unataka nini? Mimi gari aina gani? Na ukiangalia ndala zake zimekatika. Ila anakuuliza gari aina. Hakuna anayeongea uongo ambaye hajui ukweli. Uongo wa ukweli huwa sio uongo. Pastor hapa anasema nini? Uongo wa ukweli huwa sio uongo. Hii shati niliyovaa rangi gani? Pinki. Aya, angalia uongo wa ukweli ambao sio uongo. Hii shati niliyovaa rangi nyeusi, wanaokubaliana na mimi mkono juu. Umeona hata mmoja amenyoosha? Huu ni uongo lakini wa ukweli, ndio maana hujaukubali. Sijui mnaelewa nyi watu au najielewa tu mwenyewe. Kama umenielewa nipungie mkono. Ni uongo wa ukweli ndio maana hujakubali. Nikiwa na maana gani? Ukweli kabisa. Hii ni ya pinki na wewe unajua ni pinki. Kwa hiyo mimi nikisema nyeusi unajua kabisa huu ni uongo wa ukweli, sio uongo wa uongo. Na ndio maana ukubali, kwa sababu uongo wa wazi kabisa, mbia hapa hajaongopewa mtu. Pastor umeongopa. Mungu anasema hivi, miti yote kuleni, mti huu msile. Sikiliza vizuri. Adamu na mkewe walijua walipoambiwa. Shetani alijua kabla hajaambiwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Maana wakati Mungu anapanga kuumba dunia, Adamu alishaona. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulianza kutengenezwa kabla ya Adamu. Na shetani aliuona.
Kwa hiyo shetani anajua kabisa huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, huu mti wanakula ili waishi. Shetani anajua, hana asichojua. Shetani alianza kujua kabla Adamu hajajua. Angalia, anayejua kabla Adamu hajajua anaenda kwa anayejua baada ya yeye kujua. Alafu swali lake anamuuliza hivi, eti Mungu amesema miti yote msile. Unauona uongo huu ambao kweli unaongopeka? Lazima uongo huo ujibu. Unajibuje? Utajibu hivi, hajasema hivyo. Amesema miti yote tule, huu tusile. Huyo unayemwambia yeye anajua. Sikiliza vizuri, haji kwako ili ajifunze, haji kwako ili aokolewe, anakuja kwako ili akukomoe. Hivi umewahi kujiuliza hivi shetani akikudanganya wewe, yeye anapata nini? Eti shetani kakuongopea, haya ukashakuongopea, yeye anapata nini? Hamna anachopata. Kwa sababu hata ukisema tunakufa naye, wote tunakufa, kila mtu anakufa mpango wake. Yaani ana moto wake anakufa, na mimi na moto wangu nafanyaje? Kwa hiyo shetani anapokuja kuongea na wewe, usifikiri shetani anataka umuokoe. Kijana mmoja ananiambia, "Pastor, huyu binti ananipenda, amechanganyikiwa, mimi sitaki kuzini, lakini nataka nimsaidie." We Yesu, nikuulize, we Yesu, unaona kabisa hiki kitu sio sahihi, alafu unajiambia hivi, sio sahihi, lakini ngoja nimsaidie. Kama baba yako wa mbinguni kanyamaza, we ni nani sasa unayetaka uteki in charge ya kumsaidia mwingine? Sikiliza, sisemi tusisaidiane, lakini kama Bwana anahitaji kumsaidia huyo mtu kwa kupitia wewe, sio wewe unataka kumsaidia. Shetani hasaidiki. Ukitaka kuamini, muulize Eva. Wewe ukimuona Eva mbinguni mwambie mama, shetani anasaidika, atakwambia ni mshenzi yule baba. Kwa nini mama? Mimi alikuja akaniuliza vizuri tu, eti miti yote imeambiwa mle, na mimi nikamuelekeza kwamba sio hivyo shetani, yote hii tunakula, huu ndo hatuli. Kaongeza lingine. Kwa nini? Yaani shetani, sikiliza, shetani uokoke. Yaani baba yetu wa mbinguni amesema tukila huu tutakufa. Shetani anaendelea, utakufa? Una ushahidi gani? Ndio tu baba amesema. Unaonaje kwamba ukila baba yako anakuficha? Hataki kuwa wewe uwe kama yeye. Anataka wewe ukishakuwa kama yeye mtakuwa wawili. Kwa nini wewe usijiamlie mwenyewe? Hapo aliyekuja kumsaidia mwenzie ni nani? Nani aliyekuja kumsaidia mwenzie? Sikiliza, usientertain na shetani. Somo langu la mchana, shetani haji yeye, anakuja huyo jirani yako uliyekaa naye hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanafikiri eti shetani. No. Kasome Biblia. Aliyemwambia Yesu hivi, hauendi Israeli na hauendi kufa. Kwa nini uende huko wakakuue? Alikuwa nani? Rafiki yake wa karibu na nani? Lakini hujui kwamba aliyeongea pale hakuongea Petro. Yesu akamwambiaje Petro? Shetani kaa wapi? Lakini wewe ungeanza, mwanangu wewe una upendo wa kweli mwanangu. Hamna kama wewe jembe. Kwani mimi niende nikafe kizembe? Mwanangu ulipo na mimi Petro nipe tano mwanangu. Alafu ni wanafunzi wengine masnichi sana nyinyi. Hamsimami upande. Maana Petro hakuishia hapo. Kasome ile vizuri chapter ya Mathayo 16. Petro mpaka akajisahau, anasema hivi, ukifa na kufa na wewe. Huyo sio rafiki wa ukweli. Wewe mwenyewe unasema huyu mwamba, kumbe mwamba ana mwamba wake ndani. Mimi mwenzenu nimejifunza kitu. Yeyote ninayeongea naye namsikiliza sana zaidi ya kuongea, nijue naongea na nani. Kwa sababu nimegundua shetani ni very very trick. Kuna mtu anaweza akaja kabisa kwako kwa nia ya kusaidiwa, kumbe katumwa akusaidie. Pastor, na mzigo, Kipata muda tuzungumze, na mzigo haubebeki. Mtu wa Mungu, nahitaji sana maombi na uwepo wa Bwana uwe na mimi. Ukikaa naye kumsikiliza, anaanza mpaka anamaliza, hakuna tatizo. Yaani anahadisia, wewe mwenyewe unagundua mbona hapa hamna shida. Alafu wewe tumekazana nimsaidie. Mimi mwenyewe nataka nisaidiwe. Hapo unavyoniona. Nahangaika Yesu afanye nini? Be careful. Usione sifa kusifiwa. Maana shetani anakutrap kulingana na area ya weakness ulionayo. Ndio maana leo kuna waimbaji wakubwa sana hawataiona mbingu. Akisimama mbele akaimba, wote hapo tuliokaa tunasema yes. Amen. Akitoka kuimba kijana anamsogelea karibu, dada Anita, umenibariki sana. Umegusa moyo wangu. We binti unaimba, nisaidie namba zako. 0 22 73 9. Angalia kinachomfanya atoe namba ni trick aliyoitumia shetani. Yule kijana anaongozwa na shetani, anatuma message ya makesha 11, utaona kwa kutumia kesha. Anita, tuombe. Soma kesha, mimi linibariki. Baadaye utashangaa, Anita, naomba tuonane. Mkionana naye, Anita unagusa moyo wangu, uende mbali, niko kukusapoti. Hivi kwani usitoe nyimbo zako mwenyewe? Anita, kwani usianze kurekodi? Alafu wewe moyoni uko amen, Bwana amejibu. Huu ni mkono wa Bwana. Sikiliza, be careful. Be careful. Ndio maana watu wengi wenye kalama zinazoshauti hawasimami imara, kwa sababu shetani anajua trick. Mnisamee, nimeomba msamaha. Walimu wengi wazuri wa kwaya, sio wote. Walimu, Bwana Yesu asifiwe. Sio wote, nimesema wengi wanaangushwa na uzinifu kwa sababu ya uwezo Mungu aliyoweka ndani yake. Akisimama anatoa piga panatatate, sauti ya tatu. Hey, kuna kidada kiko kwenye mazoezi, akiko kwenye nyimbo, macho yake yako kwako tu. Jamani, alivyosema pale, kanigusa kweli, yani mwalimu. Utasikia anataka mazoezi ya ziada. Utasikia nani, mwalimu, huu beti unanisumbua. Hivi pale ulisema do lelele. Anajikosesha, anaanza lelele dolo. Alafu mwalimu unahangaika mwenyewe, unajua naokoa lo. Sasa we binti, unajua hii sauti, yani mwalimu, mazoezi kesho saa ngapi? Saa 12. Mwalimu, naomba tuanze basi, nije baada au kabla, ili tuanze na nili, yani nilainishe mwalimu hii sauti yani ya mwalimu nakuta unajua, oh, natoka kazini saa 10 mpaka nafika hapa saa 12, basi nafikiri tutafanya mazoezi saa 12 mpaka ile saa 1:30, wewe nitakuongezea muda wa ziada, tutaanza 1:30 mpaka saa 3. Wewe kwani hao wengine wao waliofanya do re mi fa wao waliwaongezea muda? Si walielewa kwenye muda huo huo? Si ni swala la muda? Aendelee kuja muda huo huo mpaka aelewe. Sikilizeni vizuri, unapaswa umuone shetani. Kama ulinisikiliza jaribu la jana la pili, muone shetani wakati analeta jaribu ambalo sio dhambi, wakati anaamua kutengeneza mambo ambayo bado sio dhambi. Hivi kuna dhambi kumwambia mtu hivi eti mmeambiwa Jumamosi yote mje, mmeambiwa siku zote mje kanisani? Kuna dhambi mtu akikuuliza hilo swali? Mmeambiwa siku zote mje kanisani, kuna dhambi? Lina tofauti na hili swali, mmeambiwa miti yote mle, kuna dhambi? Hamna. Lakini wewe unaisikiliza, be careful. Kuwa makini, anza kuijua dhambi kabla haijawa. Lakini siku hizi ukitaka uwawini watu, sifia. Tena bora mwanaume. Kuna wakati sisi tukisifiwa tunacheka cheka tu. Amina. Mwanamke ukianza kumsifia, imekula kwake. Yaani wewe msogelee tu karibu, hata awe na umri wa miaka 60. Mnisamee wakina mama. Anza tu kumsifia. Na unajua kabisa kaimba ovyo. Wewe anza kumwambia I say hii kwaya bila wewe haiendi. Utasikia anauza kweli. Wewe ni mtu kwanza hiyo sauti yako umesemaje? Rudia tena. Kweli, yani unamuongea ndio useme kweli. Si ungesema tu kweli. Hebu angalia hata hapo unavyoongea. Eti kweli. Yaani utaona kidada hadi kinaanza kugonga, afu muone wewe. Kuisha habari yako. Be Careful. Stay away. Kaa mbali. Shetani hakujaribu kupitia mtu wa mbali, anakujaribu kupitia mtu wa karibu sana sana, usiyemtegemea. Ngoja nikupe mifano ambayo Yesu yeye alikutana nayo. Yesu kafunga siku 40. Siku ya 40, kama umesoma kitabu kinaitwa The History of Redemption, kama umekisoma, kinasema hivi: wakati Yesu amemaliza kufunga siku ya 40, akapiga magoti kuomba. Miongoni mwa ombi aliloomba, aliomba kuhudumiwa chakula. Wakati Yesu anafumbua macho anasema amen, anamuona malaika mbele yake. Ellen G. White anasema alimuona malaika wa Mungu. Kumbe ni nani? Shetani. Ellen G. White ametumia neno zuri, kaja kama malaika wa Mungu. Yesu anatoka kwenye maombi, anapoamka tu malaika katumwa. Ungekuwa wewe ungesemaje? Yaani ungesema Mungu anajibu haraka. Alafu sikiliza sasa, malaika katumwa na story anazoongea ndizo zilizotoka kuomba. Unaomba upewe nini? Msosi. Alafu anakuambia oya, mwana wa Mungu geuza mawe kuwa hivi. Unaweza kusema Mungu asante. Tena unajichagulia kabisa, naomba lile jiwe kubwa ndio iwe kuku, ili jiwe ndogo kisamvu. Lakini shetani nani? Yesu, sikiliza vizuri point. Yesu anajua miujiza sifanyagi mimi, anafanyaga nani? Akiwa wapi? Akagundua huyu wa kutoka mbinguni kweli. Katwisti maandiko, kaja na Biblia, katwisti. Yesu akamgeukia akamwambia, sikiliza, ukimtegemea Mungu sio lazima tu tuishi kwa sababu hata hizi siku 40 nimeishi kwa sababu Mungu aliamua. Kwa kawaida binadamu nimesikia wa kiume avukishi siku 7 bila kula. Ni kweli? Wa kike ndio nimesikia anafika ngapi? 7. Yesu kashakaa siku ngapi? 40. Kwa hiyo hata asipokula siku ya 40 tayari ana muda wa bonus. Yaani Yesu katendewa muujiza kabla ya muujiza. Nani amenielewa nipungie mkono? Yaani kabla ya muujiza wa kugeuza mawe kuwa mkate tayari Yesu katendewa muujiza. Upi? Siku 40 bila. Hana mashaka Yesu, hana pressure, anamwambia no. Achana na mimi. Shetani akasema okay, hapa nimekamatika. Akaenda jaribu la pili, liko kwenye kitabu cha Zaburi 91. Zaburi 91 anasema hivi: mwanadamu anayespendi muda na mimi, binadamu akinichagua kuwa na mimi, akipitia tatizo kwa sababu yuko na mimi, mimi nitamuokoa. Shetani fungu la kwanza mpaka la 9 la Zaburi 91 akaliacha. Kaenda fungu la 10 na la 11. Ukijitupa anakutumia nani? Yesu anagundua triki ya pili. Nikijitupa hii ni triki. Anamwambia hivi, ni kweli nikijitupa baba yangu hatotuma, ila nikitupwa. Kama unanielewa nipungie mkono. Sio nikijitupa, ila nikitupwa. Na pia nikitupwa nikiwa pamoja naye bado naheshimu maamuzi yake. Naweza nikatupwa na mzee akanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa kufa. Lakini naweza nikatupwa, mzee akasema bado nina kazi napita, akaintervene. Kwa sababu Yesu ana evidence. Mahala fulani anahubiri kuhusu Sabato, wanajipanga wamuue, ghafla akapotea. Nani alimpoteza? Nani alimpoteza? Alimuomba? No, yuko kwenye control ya Baba. Baba ndo anajua Yesu hawezi kufa hapa, maana anapaswa aokoe. Akapotezwa, pap, hayupo. Wanapomtafuta hayupo. Yesu anamwambia shetani, sasa mbona mambo ya kitoto unaniambia nijitupe? Mimi sijitupage ili niokolewe, ila nitupe wewe uone. Bwana Yesu asifiwe. Si unitupe? Shetani akakwama. La mwisho shetani akasema, sasa Yesu isiwe kesi, njoo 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 tutembee. Akamuonyesha miliki yote ya dunia, lakini angalia sentensi aliyokosea. Haya yote nimepewa mimi, ukiniabudu nakupa. Haya, aliyekupa akija kuchukua. Nani amenielewa? Nipungie mkono.
Sijui kama naeleweka pastor. Shetani anasema hivi, hivi vyote nimepewa. Kwa hiyo kuna mwenye vitu vyake hivyo, amekupa tu umshikie. Alafu anakugeukia wewe, ukiniabudu nakupa. Haya, ukinipa akaja mwenyewe kuchukua. Lakini kuna kitu kimoja watu wana miss kukisoma. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini tunamwabudu Mungu? Umewahi kujiuliza kwa nini Mungu anasema usiabudu sanamu? Umewahi kujiuliza why? Sababu ni ndogo sana. Anayepaswa kuabudiwa ni yule ambaye anaweza kutengeneza kitu kutoka sehemu ambacho hakipo. Creating something from nothing. Narudia, creating something from nothing. Na wa hivyo kwenye dunia yetu ni Mungu peke yake. Ndio maana Yesu alimjibu hivi, toka kwangu shetani. Anayepaswa kuabudiwa ni huyu. Ni mmoja tu mwenye uwezo wa kusababisha kisichokuwepo kiwepo. Waliobaki wote wanafanya modification na sio creation. iPad imetengenezwa na nini? Si ni madini haya? Tayari alikuwepo. Huyu hajagundua, haja create, katengeneza kutoka kwenye vifaa vya nani? Haabudiwi. Hivi samanini wazazi na mimi mzazi. Hivi unajua wazazi wetu wanatuzaa ila hawatuumbi. Nilikuwa nafundisha nyumbani kwangu, binti yangu akanichallenge, akamwambia kwa hiyo sio babangu. Akamwambia mimi baba yako. Ila mimi baba yako kwa kukuzaa. Mke wangu amejifungua hivi karibuni. Kwa hiyo nikawa nawaambia wakati ana tumbo kubwa, nawaambia mnamuona huyu bwana mdogo humo ndani? Anayepurukushani kumtengeneza huyu ni mzee. Mimi amechukua material tu ambayo ni ya kwake pia. Alinitumbukizia material, kayachukua zake, yuko kwenye tumbo la mama yenu anamuumba. Kwa hiyo wanangu, mimi mama na nyinyi baba yetu yule kule. Ila Mungu ameniamini mimi na mama yenu, ninyi mtoke kwetu ili tuwalee na kuwaongoza kwa misingi yake. Sikiliza, usijisahau duniani ukachukua position ya Mungu. Angalia kitu kibaya hiki, ukichukua position ya Mungu hata ukiombwa usikilizwi, kwa sababu Mungu haongei na Mungu mwenzie. Sijui naeleweka mimi mgogo wa watu. Yaani wewe unakula zaka. Zaka ni ya nani? Zaka ni ya nani? Alafu unaingia chumbani unapiga magoti, mtakatifu Baba na Mungu wetu wa mbinguni, nakwambia oya dogo we, amka. Kwa nini? Wewe si unakula zaka ya nani? Ya Mungu. Haya, endelea kupambana na maisha yako. Hapa watu wengi wamehusika. Yaani kuna watu paka mmesema moyoni mimi kuisha. That's the truth. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuanzia sasa be careful. Mimi naweza kusema mnaitaga role model, eh? Yaani mimi kielelezo changu cha kwanza ninayemfuatilia kuliko wote duniani ni Yesu. Wako binadamu nao wa respect na najifunza kutoka kwao, lakini wa kwanza ni Yesu Kristo. Yesu alikuja kuprove kila hila ya shetani na kuidisprove. Na ukitaka kuwa salama, spend time na Yesu. Yesu hakwenda shule. Soma Tumaini la Vizazi Vyote. Hakuwa na degree, hakuwa na certificate, hakuwa na diploma, ila alisoma neno la Mungu. Yesu hakusoma Agano Jipya, alisoma Agano la Kale peke yake. Na hakutenda Agano la Kale peke yake. Ndicho kitabu Yesu alichokisoma. Na shetani anapomwataki Yesu anasema imeandikwa. Haipo kwenye Matthew mpaka Ufunuo, ipo kwenye Malaki na kurudi nyuma. Kwa hiyo tunamhitaji sana Mungu. Sijui neno mtalielewa haki ya nani. Ili neno la Mungu liweze kuwa na thamani kwetu ni lazima tuwe na Mungu. Neno la Mungu peke yake halina maana.
Nani amenielewa? Maana kuna mambo ukisema kuna wengine wanaelewa vibaya. Neno la Mungu peke yake halina nini? Maana kuna watu wanalihubiri neno la Mungu hili, lakini mbinguni hawatakuwepo. Kwa nini? Wana taarifa kuhusu Mungu ila hawana Mungu. Sikiliza vizuri, ukiwa na taarifa na Mungu ila una Mungu, ni rahisi kuanguka kwenye dhambi. Nilikuwa nasoma Uganda, degree ya theology. Kijana mmoja babake alikuwa na makanisa mengi pale, alikuwa mchungaji, babake akafa. Sasa wakawa na changamoto ya kupata mchungaji wa kusimamia makanisa yao. Siku moja nikiwa na ubiri akavutiwa sana na mimi yule kijana. Naye alikuwa anaandaliwa, anasomeshwa hapo ili asaidie taasisi ambazo baba yake ameziacha. Tumemaliza kuhubiri, akatafuta paka hostel inayokaa, akaja. Akaniambia, Pastor Peter, you are so special, umenibariki sana. Sifa hizi ninazowaambiaga. Kaambia asante, Mungu atukuzwe. Naomba tukale wote chakula cha nyumbani. Kaambia that is okay. Na mimi nimechoka kula hapa. Ngoja nika change diet. Nyumba yao wanayoishi heka nzima imepigwa fence, geti linafunguka lenyewe. Tulipoingia ndani, gari ya bei ya chini niliyoiona pale ni Prado, ambaye haraka haraka huku kwa Tanzania ilikuwa milioni 42. Hiyo ni mwaka 99 kama sio 99, 2009 kama sio na 20, 2019 kama sio na 20. Nikaona safu za magari. Nikaenda kwenye meza ya chakula, vyakula vilivyowekwa pale kuna namba unapokaa, ukibonyeza kinakuja, kinazunguka, kinakuja unachotaka. Jamani, achaneni na sisi tuliotoka kwenye familia zetu ambazo kula tena tunatishiwa kula. Kula matembele yaliyowekwa limao jingi. Ellen G. White amesema limao. Nikakuta pale vyakula vya kila aina. Nikala, tukamaliza, tukaenda kukaa kwenye sehemu tuliokaa, tunabembea huku tunaongea. Mama yake mzazi akaja. Akaniambia, Pastor Peter, nimepata habari nzuri kutoka kwa mwanangu kuhusu wewe. Akanifungulia albamu ya kunionyesha huyu pastor huko kwao ni maarufu, alishafariki. Huyu ni mume wangu, amefariki, tuna makanisa yamebaki, hatuna mtu wa kuyasimamia. Tuambie unataka shingapi? Wakati huo nilikuwa nishauza gari yangu. Mama mchungaji alikuwa na shida, anatakiwa matibabu, imeuzwa. Kwa anatakiwa kutibiwa Nairobi. Alafu mtu anakuambia taja unataka shilingi eti golden chance. Sikiliza, kuna kulijua neno la Mungu na kuna kuishi na Mungu, ni vitu viwili tofauti. Hawa watu walinipenda kwa sababu nalijua neno la, lakini hawataki kujua naishiji na Mungu. Mimi sihubiri kwa sababu ni kazi, sihubiri ili nipate pesa, nawaambia tuokolewe. Lakini yeye ananitriki kwa sababu ya mali na fedha nijiengage kwenda kinyume na Mungu ila kwa kulihubiri neno la nani? Nikamwambia yule mama, kwanza asanteni, nashukuru kwa ofa, ila mimi natumiwa na Mungu, situmiwi na watu. Sikiliza vizuri, narudia. Neno la Mungu na kumuishi Mungu ni vitu viwili, usivichanganye. Maana kuna watu mnaikaga chini ya mto mlalie. Hey, utalalia sana na haina msaada. Kuna mtu eti usiku ukimkurupusha atembee, anatembea na nini? Akwambia nani pastor, usiku toka na Biblia. Lakini ni mzinzi ila yuko na nini? Waadventista wa Sabato, let us wake up, tuamke kwenye usingizi. Tumelala kupitiliza. Ufike wakati maintain both side. Neno la Mungu then Mungu. Angalia yanavyoendana. Ukiwa na neno la Mungu then una Mungu. Shetani akija, geuza mawe haya yawe mkate. Una Mungu, una neno la Mungu. Decision yako, maamuzi yako yana base kwa Mungu. Defending mechanism, neno la Mungu. Mungu amesemaje? Mikate anabadilishaga yeye, sio mimi. Bwana Mungu amesema sitaishi kwa, Lakini unajua leo tuna watu wana elimu ya neno la Mungu lakini hawamuishi Mungu. Mnisamee, kuna wahubiri wakubwa wenye mvuto mkubwa sana, ni wazinzi kuliko maelezo. Lakini akisimama mbele kuifundisha Sabato utapenda. Na ukifika pale, ikumbuke, utakuta anakuambia rudia. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Rudia kidogo tena hapo. Ikumbuke siku ya Sabato. Alafu anakatisha anamwambia msomaji, haya msomaji, ni siku gani siku ya Sabato? Luka 24 fungu la 56. Luka 23:56. Soma msomaji. Hata ilipokuwa siku ya maandalio, wakaupeleka mwili. Siku ya maandalio huwa ni siku gani? Alafu anauliza mkutano, Yesu anateswaga siku gani? Mkutano unajibu Ijumaa. Kwa hiyo siku ya maandalio ni lini? Mkutano unasema Ijumaa. Yesu amekufa lini? Ijumaa. Akalala kaburini lini? Jumamosi. Akafufuka lini? Jumapili. Nenda kitabu cha Luka 24 fungu la kwanza. Hata ilipokuwa kuna pambazuka siku ya kwanza ya juma. Ishia hapo msomaji. Siku ya kwanza ya nini? Lakini akitoka hapo hotelini halali peke yake. Unafiki uliopitiliza. Hivi Wakristo wenzangu, nani unayemfool? Unamuongopea nani? Eti unasimama mbele unalisema neno la Mungu lakini uliishi. Nani unayemuongopea? Ni wa encourage. Tusimuogope Mungu lakini tuanze kumheshimu. Trust me, I'm speaking the truth from my heart. Ukiconnect na Mungu hata dunia yako haiwi sawa na wengine. Trust me. Yaani unakuwa kwenye environment so special. Na sehemu kubwa ya maisha yako unakuwa positive. Hakuna kitu kibaya kama kupretend maisha. Wasabato wengi mna pretend. Especially mliozaliwa hili kanisa, hamjui thamani ya utamu mlio nao. Hivi unajua kuna watu wanakuja kwenye makambi kwa sababu ni kawaida. Mara ngapi moyo wako umeumia na kumhitaji Mungu ndani yako na kustruggle kushinda dhambi? Mungu atusaidie. Binafsi sometimes naogopa. Akili yangu inaniambia Waadventista wa Sabato wengi hawatauona ufalme wa Mungu kwa sababu wana ukweli ila hawauishi. Na wanaona sifa sana kubishania ukweli wasiouishi. Na wao wanaona fahari kufundisha ukweli na sio kuuishi. Ndio maana sasa ndani ya kanisa tumekuwa na uchafu sana. Mzee wa kanisa haoni shida kutembea na mwanakwaya. Shemasi haoni shida. Leo vijana wetu wanalala na binti Jumamosi asubuhi wanaamkia kanisani wanaimba. Business as usual. Watu hawamtafuti Mungu, wanatafuta impressive. Leo watu wana fake, hawaishi real. Tuwaombee sana wanakwaya. Bwana Yesu awabariki jamani. Na mimi nimeimba, kama unaifahamu kwaya inaitwa Familia ya Injili kutoka Yombo. Nikuaga sauti ya tatu pale. Wale ambao tuna mbwembwe, nilikuwa hilo eneo, lakini nikuombe mwanakwaya usiimbe wimbo. Imba pamoja na Bwana. Protect yourself. Nasema hivi kwa sababu najua watu wenye kalama zinazo shout, zinazoonekana na watu wengi, hatulindwi na watu wenzetu. Tunalindwa na shetani. Kuna mtu abarikiwi na ubiri lako, kuna mtu abarikiwi na wimbo wako, anabarikiwa na wewe. Wewe umekazana kuimba, yeye kakazana na wewe tu, yani huyu. Na anasali kimoyomoyo, Mungu nijalie tu. Hey you guys. Let us wake up. Tumkwepe shetani, tusimame mbele za Bwana. Jambo la pili, jambo la nne, saa 6:30. Namalizia hilo fupi. Alafu la tano tuna ndo somo peke yake la mchana. Jambo la nne, sense organ. Kama unakumbuka jana tusema logic, sasa nakuja sense organ. Biblia inasema hivi, mwanamke akaona tunda zuri kwa macho. Kabla Hajaanza kulifanyeje? Kulila. Lilianza kwanza kumvutia, akatafsiri tofauti na Mungu alivyotaka, akaenda kula. Tumia vizuri milango yako ya fahamu. Jiepushe kuona. Jamani, kuna mhubiri mmoja wa Kenya mchekeshaji anasema naweza kutazama ila nisione. Si mnamkumbuka? Kulio, Pastor Kulio sijui. Ona, tazama ila usione. Na maana gani? Nampenda sana simba. Sikiliza vizuri kuhusu simba. Simba ni mnyama pekee anachokiona sicho anachotafsiri. Pastor, unamaanisha nini? Hivi unafahamu simba ndiye mnyama anaweza kumla tembo? Anamuua na anamla. Naongopa. Kati ya simba na tembo nani mkubwa? Nani ana nguvu? Kwa nini analiwa? Sikiliza, kwa nini analiwa? Simba akimuona hivi tembo, yeye haoni ukubwa, haoni nguvu, haoni anaona lunch. Yaani simba akimwangalia tembo, anachokiona sicho anachotafsiri. Yeye anamuona tembo ambaye wewe ukimwangalia mkubwa, mnene, ana nguvu, ila akimuona pap, msosi wa mchana uwapo. Na kweli maamuzi ya akili yana nguvu kuliko maamuzi ya macho. Ndio maana watu wengi walio success waga wana mtindo hivi. Soma vitabu vya success. Kitabu kimoja wapo kizuri kinaitwa Money Does Not Make You Rich. Wanasema hivi, principle ya kwanza ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, change your mindset. Ona, lakini usitafsiri ulichokiona. Maana yake nini? Umemwona binti pap mzuri na nilizi imesimama mrembo, lakini akilini tafsiri hivi, usizini. Yaani macho yanaona sawa, lakini akili inasema hii usizini. Huyu ni mnyama sawa, ana kwato sawa, ila hajapasuka. Maana kwato lazima ziwe zimefanyaje? Aliwi. Kuona sio shida. Nikiona mtu anasema oh, majaribu tuombeane macho. No, unaweza ukaona usitafsiri ulichoona. Lakini wewe ukiona kama Daudi katoka nje tu anajinyoosha asubuhi, kuangalia chini akaona maumbile ya mwanamke hana nguo, akasema we mama wewe jamani, kaka kaka kaka. Anaanza kumjadili. Hauwezi kutoboa. Lakini Yusufu parakacha, mama hana nguo, yeye anamuona Mungu, anatikisa mpaka macho, huyu mtu. Yeye haoni mtu, anaona Mungu. Mama katoa nguo, lala na mimi. Daudi anasema yuko hapa anayekuangalia, anasema hivi, nisilale na wewe. Anachotafsiri sicho anachoona. Be careful na milango ya fahamu. Mimi sikatai kuona kwa sababu tuko duniani. Kuna vitu saizi uepuki. Ukipanda gari la mkoa, nyimbo zote zinazopigwa za dunia. Safiri na kitabu, kunjua kiti, fungua kitabu, soma. Sasa hivi huwezi kuepuka dhambi. Huwezi kuepuka dhambi, ila unaweza kutokuzitenda. Huwezi kuepuka. Everywhere they are there. Haiko sehemu salama kwenye hii dunia. Kanisani shida, ofisini baraa, nyumbani wi, everywhere. Shetani yuko kila, lakini tafsiri kama simba, ona jambo, tafsiri according to God is instruction. Unafikiri Daudi Yusufu hakuona? Samson akaona, akatafsiri tofauti. Mungu akagundua Samson ili aokolewe hapaswi kuona. Pastor, ninahubiri linasema Samsoni muonaji na kipofu. Kipofu aliokoka, muonaji aliangamia. Mungu akagundua hapa Samsoni ili atoboe, lazima tutoboe nini? Wakati haoni tena piskali, anamuuliza pembeni, we mwanamke mwanaume? Wapembeni yake anambia mwanaume, eti nguzo hapa mbili ziko wapi zinazoshika hili jengo? Lakini angekuwa anamuona kuna wokovu ungetokea. Anauliza tu, eti nguzo zinazoshika jembe hili jengo? Anaambiwa twende nikupeleke. Hivi Ashum kashika huku jengo, huku jengo. Alafu mbele walikuwa wadada wananengua. Angekuwa na macho angeanza ni we subiri kwanza, nibomoe na hivi vitoto hivi we.
Aha, asingebomoa. Lakini sasa hapani nini? Akashika tu huku na huku. Baba, awamu hii siombi kupona, siombi kufa. Mapenzi yako yatimizwe, samee uovu wangu, naomba nijalie nitakaposukuma jengo lianguke katika jina lako. Anasukuma jengo linaanguka na yeye anakufa akiwa afanye nini? Leo ukienda YouTube, Facebook, Instagram, paka status za washiriki wetu. Jumamosi tunafunga makambi, eh? Angalia status za washiriki. Wadada sijui mmelogwa na nini, kanyanyua kabisa makalio, anapiga picha hivi. Alafu anaweka wapi? Angalia watu wengi wanao comment ukiweka picha hivyo ni wakaka. Utasikia ubarikiwe mtu wa Mungu, na unacheka. Na uzuri unachangia. Una uzuri tumeona tu mananili. Kweli kuna wakati unaangalia status za washiriki mpaka unaogopa. Watu wengine ni watu wazima unaowaheshimu. Hebu tuamke Wakristo wenzangu, hata ukienda Instagram fuata unachotakiwa kufata. Usiingie kuperuzi. Umeingia unataka nini? Chukua unachotaka, toka. Kwa sababu dhambi zinaanza kidogo, utascroll unakutana na binti kavaa bikini. Unajikuta unaanza kuzoom. Baadaye unaenda Google unaandika porn video. Dead and gone. Mungu alitupa masikio tumsikie. Alitupa macho tumuone. Alitupa mafua, pua tumnuse. Alitupa ngozi sio ichezewe, tumsense. Control milango yako ya fahamu. Somo la mchana. Shetani silaha yake ya mwisho alimtumia mwanamke kumwangusha mwanaume. Wakina mama, haleluya. Nyinyi sio silaha. Sio silaha ya shetani. Ila shetani hutumia mtu kumwangusha mtu. Nikuombe hata kama una dharura usikose mchana. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Asante Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu mwema. Yesu, binafsi nimekuwa nikikusii sana na kukuomba. Mimi ni binadamu na wenzangu ni wanadamu. Wokovu wetu hautegemei utofauti wa elimu. Wokovu wetu hautegemei utofauti wa uelewa. Ila wote tunafanana wewe ukikaa ndani yetu. Maana nguvu na mamlaka zako hazitofautiani. Nakusihi sana Yesu. Juma hili tumekuwa tukikutafuta na kukusema. Hebu wewe uliye Mungu, kwa kupitia Roho yako Mtakatifu, gusa moyo wa kila mmoja. Lainisha nafsi zetu. Tufane Baba, ikikupendeza, kuanzia sasa tukawe tayari kusimama imara mbele zako. Tupatie wasaa mzuri wa kupumzika, tena jioni tulete kusikia kutoka kwako. Tusipate tu elimu Yesu, na kuomba sana tusafishe, tutakase, tubadilishe na utufane tusimame tukiwa imara, tutakao kuwa mvuto na sababu ya wengi kuokolewa. Naomba nikiamini katika jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki.